Yes, kama kawa, mambo vipi? Unaitazama Kiswahili ukiwa wapi? Of course it's another beautiful time. Tunakutana hapa ndani ya Kiswahili TV kupatiana taarifa mbalimbali of course ambazo zinaendelea katika ulimwengu huu. Na get to know right now ni kuhusiana na hii hapa issue of course inayohusiana na hawa mastaa ambao pia majina yao ni ya kiume. Umeona, lakini wao ni wa kike. Unajua kwa tamaduni za Kitanzania imezoeleka na inajulikana kabisa jina la kike ni la kike na jina la kiume ni la kiume. Akiitwa wa kiume James basi hatakuja kuitwa wa kike James, na akiitwa Ashura wa kike basi hatutosikia wa kiume ataitwa Ashura. Umeona? Lakini hawa majina yao halisi hayajaenda duniani kihivyo, lakini majina ya baba zao yameenda viral. That's why wao ndo wamekuwa wakitumia majina hayo, na hata ikitokea wameitwa wenyewe wana feel proud kwa sababu ni majina ya kiume, alafu ndio wanajulikana. So hawa ni mastaa ambao pia ni wa kike, majina yao kiasili ni majina ya kiume, lakini kwa namna ya kipekee ambayo imebadilisha sura na mtazamo, na sasa kabisa unadhani unaweza ukaona kama majina ya kike hayo ambao pia ya kwao kama vile sio ya kwao, ila majina ya kiume ambao pia wanayatumia ndio majina yao halisi. Kwa hiyo hawa wanawake maarufu kuyatumia majina yao imekuwa ni kawaida kwenye kazi zao. So kwa mfano ambao pia nimekuandalia hapa ili uweze kuwafahamu ni huyu hapa, anaitwa Uwoya. Uwoya sio jina lake, lakini jina lake halisi ni Irene. Kwa hiyo baba yake anaitwa Uwoya, yeye anaitwa Irene. Kwa hiyo amekuja kuondoka viral kinoma noma na Uwoya kuonekana ni jina la kike, lakini Uwoya ni jina la kiume la baba yake na Irene. That's why anaitwa Irene Uwoya. Lakini huyu mwingine anaitwa Sepetu, wengi tunamfahamu kama Sepetu, Sepetu, Sepetu. Lakini Sepetu ni jina la kiume, lakini yeye analitumia as if kama ni la kwake na ni jina la kiume, still yeye ni wa kike. Huyu alishekuwa Miss World, Miss Tanzania, sorry. Alishekuwa Miss Tanzania mwaka 2006, anaitwa Wema Sepetu. Jina lake halisi anaitwa Wema, umeona, lakini Sepetu kidogo ndo linaenda viral na linatumika and stuff like that. Lakini mwingine ni huyu hapa, wengi tunamfahamu kama Mobeto. Mobeto, Mobeto, Mobeto ni jina la kiume, Mobeto ni jina la baba yake, lakini yeye anaitwa Hamisa. Lakini baada ya hapo ni nini kwenda viral kinoma noma, so sisi wengi tunamfahamu kama Mobeto, lakini jina lake halisia ni Hamisa, baba yake ni Mobeto, that's why inatakiwa aitwe Hamisa Mobetto. Sasa hebu vuta taswira na imagine mwanaume uitwe Paul Mobeto, yani haliendi kabisa. Umeona, unakuwa kama unaona mbona kama Mobeto ni la kike, lakini tayari yule ni wa kiume Mobeto, lakini kwa sababu tu ya Hamisa Mobetto yeye kujiita Mobeto mara nyingi, that's why unaweza ukaona kama jina la Mobeto ni la kike. Imagine tena labda unaitwa Jackson Uwoya. Unaona Uwoya mbona kama wa kike, lakini Uwoya ni wa kiume. Umeona Peter Mobeto au Johnny Sepetu. Umeona Sepetu unaona kama ni mwanamke fulani hivi, lakini ni wa kiume hiyo. Hiyo ni mtazamo wangu tu, usije ukanikoti vibaya bwana Paul, au usije ukanikoti vibaya bwana Jackson au Peter and John, kwa sababu nimetolea mfano wa majina yenu. Imagine kama ungekuwa unaitwa hata fulani fulani Mobeto au fulani fulani Uwoya, Sepetu and stuff like that, ingekuwaje kwa upande wako? Comment yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV. Nimeamua nikuletee mastaa wa kike wenye majina ya kiume ambao pia majina yao yameenda viral kinoma noma. Hii hapa ni Kiswahili TV. Always don't forget to subscribe, like, comment, share to everybody. I go by the name Morning himself Mr. Code 133 baby.